Mitume 7 mstari wake wa 54. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Walipomsagia meno, Roho Mtakatifu alipungua, Roho Mtakatifu alijaa. Alijaa, alipungua? Alijaa. Narudia tena. Lakini waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, na Yesu akasimama upande wa kuume mkono wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni kwa kijana mmoja aitwaye Sauli, wakampiga kwa mawe. Stefano naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hiyo, akakata moyo. Wakristo wengi imani zao ziko hivi. Hii ni imani, lakini imani za Wakristo wengi ni ndogo zaidi ya kipimo hiki. Huyu ni Mkristo ambaye hajajaa imani wala hajajaa Roho Mtakatifu. Sababu kuna vitu viwili, kuna kujaa imani, kuna kujaa Roho Mtakatifu. Ndani ya hivi viwili, humo ndani kuna kujaa maarifa, humo ndani kuna kujaa hekima, huko ndani kuna kujaa uvumilivu, huko ndani kuna kujaa utu wema, huko ndani kuna kujaa fadhili. Haleluya, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo wengi imani zao ziko hivi, na huyu amejitahidi sana. Huyu ndiye unaweza ukamkuta ndio amekaa kwenye huduma miaka 35, imani yake ikawa hivi. Sasa unakuta mshirika imani iko hivi. Nisikilize. Mshirika imani iko hivi, lakini mchungaji imani yake iko hivi. Jaza. Stefano alijaa imani. Jaza. Tosha. Sasa nakupa homework. Naweza nikakupa kazawadi. Nataka utembee mwendo wa haraka kutoka hapa mpaka pale ukutani, na kutoka pale ukutani mpaka kule aliko katibu, alafu urudi kwa mwendo wa haraka sana, na maji haya yasimwagike. Umeshindwa. Umeshindwa tayari. Unaweza? Wezi. Nani anaweza? Au unataka kujaribu tena? Wezi. Nani anaweza? Shika. Nataka ukimbie hapa mpaka kule kwa mwendo wa haraka, usimwage. Nani hawezi hii? Kila mtu anaweza. Kila mtu.
Anaweza. Sasa unamkuta imani ya mchungaji iko hivi. Hii ndio imani ya mchungaji kwa kwako. Lakini imani ya mshirika ongeza iko hivi.